Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunaendelea kulisifu jina lako na kulitukuza, kwa maana neno lako Mungu linasema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, na wala hakuna wokovu katika mwingine isipokuwa ni ndani ya Yesu Kristo. Na Isaya anasema mtafuteni Bwana maadamu yu karibu, mwiteni Bwana maadamu anapatikana. Bwana Yesu, tunakuita asubuhi ya leo kwa ajili ya muda huu na saa hii ambayo mtoto wako na mtumishi wako anasimama kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno lako la uzima. Sante Bwana kwa sababu utakwenda kumtumia Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu na kiongozi katika maisha yetu. Mungu akamfundishe, akampe hekima, ili Mungu atakapoleta ujumbe huu Baba ukafanyike kwa afya na tiba katika maisha yetu. Sante kwa ajili ya kila moyo wa mtu aliyeko mahali hapa. Mungu ukatuandae kwa ajili ya kupokea. Sante Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Isaya anasema ni nani aliyeisadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Bwana, tumie mtumishi wako kwa ajili ya kunena maneno yako ya uzima, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayana damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Sina cha
Tunakushukuru Bwana kwa kutukirimu uzima huu. Asante kutupa uhai, maana hata tulilala hatukujua kama tutaamka tena siku nyingine, lakini Mungu umeturehemu, umetuhurumia, umetupa nafasi ya kukusanyika mahali hapa, umetupa afya, umetulinda, umetutangulia, umetupa chakula, umetuhudumia, umetukirimu kwa rehema zako. Maana kama unavyosema katika neno lako katika Maombolezo sura ile ya 3 ya kwamba Bwana ni huruma zako kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako ni mkuu. Tumekuja kukuletea ibada, tumekuja kukuabudu wewe, tumekuja kuimimina mioyo yetu kwenye madhabahu ya asubuhi ya leo, kuleta mioyo yetu ya shukurani, mioyo yetu ambayo imepondeka, mioyo yetu ambayo inakutamani asubuhi ya leo. Useme nasi e Bwana. Tumekuja tukiwa wagonjwa, tumekuja tukiwa tumeumizwa ndani ya mioyo yetu, tumekuja tukiwa na changamoto, tumekuja kwenye madhabahu hii tukutane na wewe. Kaseme nasi asubuhi ya leo, kaponye mioyo yetu, kaponye nafsi zetu, kaponye maisha yetu, kaponye miili yetu.
Yetu, kakutane na maisha yetu Bwana, katupe kuvuka hatua nyingine, utukufu hadi utukufu, ukituandaa katika kuja kwako mara ya pili kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili siku moja Bwana roho zetu na ziwe pamoja na wewe katika karamu ya Mwana Kondoo, kama unavyosema katika Ufunuo. Kisha nikaona maelfu na maelfu wakisogea mbele za kiti cha enzi, na vitabu vile vikafunuliwa, ndipo akabagua kondoo na mbuzi. Bwana, tuko mahali hapa, useme nasi, utupe nafasi nyingine tena, ili siku ile Bwana tukae pamoja na wewe katika kiti kile cha ufalme tukifutwa machozi. Asante Bwana kwa uaminifu wako katika jina la Yesu, amen. Tunaweza kutulia kwenye uwepo wa Bwana. Tutakwenda kujifunza neno kama Roho wa Bwana alivyokusudia asubuhi ya leo, kisha tutakuwa na muda wa kuomba Mungu. Somo letu kama unaandika, andika: mafanikio ya rohoni na ya mwilini huanza katika ulimwengu wa roho. Mafanikio ya rohoni na mafanikio ya mwilini yote yanaanza katika ulimwengu wa roho. Yale tunayaona katika ulimwengu wa mwili yameanzia katika ulimwengu wa roho. Kumbuka kwamba mtu ni roho, anaishi katika mwili na anayo nafsi. Wewe uliyekaa kwenye kiti, mimi niliyesimama mahali hapa, wewe ni roho, mimi ni roho. Lakini hii nje, huu ni mwili, lakini ninayo nafsi, unayo nafsi. Na kwa maana hiyo mambo yote yanaonekana katika ulimwengu wa mwili uliodhahiri huanzia katika ulimwengu wa roho. Vita vyovyote vinavyopiganwa katika maisha yetu vinaanzia rohoni kwanza, ndipo vinadhihirika mwilini. Kwa maana hiyo, kwa sababu sisi ni roho, tuna uwezo pia wa kuingia rohoni. Uko rohoni tukafanya vita rohoni na mambo yakaja yakabadilika mwilini. Ukisoma katika Waefeso sura ile ya 6, Waefeso sura ya 6, Paulo alikuwa anawaandikia Waefeso akiwakumbusha Waefeso sura ya 6, akiwakumbusha habari ya jinsi ambavyo walivyo na vita vyao wanavyopigana, kwamba vita vyao ni katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6 mstari ule wa 10, ninasoma mpaka ule mstari wa 12. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana, mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Nikisema damu na nyama, maana yake kwa neno moja pale ni mwili. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa Paulo anaeleza vizuri kwamba kushindana kwetu sisi, ingawa yale ambayo tunashindana nayo yanaweza kuwa yanaonekana mwilini, yako dhahiri, lakini uwanja, eneo la vita yetu haliko mwilini. Mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa tulipokaa sisi tuko mwilini, tunaonana, tunafahamiana, lakini hapa tulipo kuna viumbe vya rohoni ambavyo havionekani, viko na vinafanya kazi. Popote pale katika ulimwengu wa mwili unaoona, viko viumbe vya rohoni. Wako malaika hatuwaoni, yako mapepo hatuyaoni, lakini yenyewe yanatuona, ila sisi hatuyaoni. Lakini Biblia inasema eneo la vita vyetu, mahali tunaweza tukapambana.
Mahali tunaweza tukaingia katika ulimwengu wa roho kufanya vita, kushindana ni katika ulimwengu wa roho, na vita yetu ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo ingawa tuko katika hali ya mwili, lakini tuna access, tunaweza kuingia katika ulimwengu wa roho tukafanya vita, tukashindana. Kwa nini? Kwa sababu tunashindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu shetani anafanya kazi na hizi falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Hapa tunakaa ni Kidugalo. Katika ulimwengu wa roho yuko mkuu anayesimamia eneo hili. Kama ilivyo kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna balozi, labda kuna kiongozi wa kata hii. Katika ulimwengu wa roho yuko anayesimamia eneo hili. Katika ulimwengu wa giza anafanya kazi zake katika eneo hili. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kupambana naye katika hali ya mwili. Lazima tuingie rohoni tuweze kupambana au kushindana rohoni. Mwambie mwenzako, wewe ni roho, unaweza kuingia rohoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na vita inapopiganwa inaanzia rohoni. Matokeo ya kushinda au kushindwa, kufanikiwa au kutofanikiwa yanaanzia rohoni. Kwa mwilini yanakuja tu kudhihirika, kuwa wazi, lakini yamepiganwa au tumeshindana katika ulimwengu wa roho. Mafanikio yetu ya rohoni au ya mwilini huanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mkristo lazima ajue ya kwamba pamoja na kwamba mimi ni mwili, lazima nijue kwamba naweza kuingia rohoni nikashindana katika ulimwengu wa roho kwa msaada wa nguvu za Mungu. Na baada ya kushindana kule rohoni, matokeo yakaonekana mwilini. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, Mungu yeye ni roho, na anasema waabudu halisi wataabudu katika roho na nini? Na kweli. Maana yake Mungu haabudiwi tu nje, ila kwa sababu ni roho na sisi ni roho, tunapokuja tunaingia rohoni. Maana yake ninapokuja kumwabudu Mungu, ninakuja rohoni kumwabudu Mungu ambaye ni roho. Katika ulimwengu wa roho tunawasiliana na Mungu wa mbinguni. Unapomwabudu unawasiliana naye, anakupa taarifa ya nini cha kufanya, maelekezo sahihi ya nini kufanya ukiwa rohoni, ili unapokuja mwilini una taarifa kutoka rohoni ambazo umezipokea ulipokaa na Mungu ukimwabudu kule rohoni. Amen. Bwana asifiwe. Hata katika ulimwengu wa giza ni hivyo hivyo. Wanapotafuta katika upande wa pili, wanaenda rohoni. Kama ameenda kwa mganga, mganga anasema ngoja kwanza niongee Na mababu na mizimu. Maana yake anaenda kwenye ulimwengu wa roho. Maana huko kwenye ulimwengu wake wa roho ndiko anakopata taarifa ili aweke sawa rohoni, akupe uliofuata wewe ya mwilini. Leo nataka unisaidie, naona kama biashara yangu haiendi sawa sawa. Anasema uje na sadaka kitu fulani, halafu nitatoa sadaka, nitazungumza nao ili wakusaidie, na chochote watakachoniambia nitakwambia. Unakuta mtu amekaa anangoja ulimwengu wa roho uwasiliane katika giza ili apewe maelekezo ya kile anachokwenda kukifanya. Iwe ni wakati wa uchaguzi, mtu anagombea jimbo au anagombea nafasi yoyote, anaenda kama ni wa upande mwingine wa giza, anaenda kwenye ulimwengu wa roho kule, na kwa sababu hana access ya kwenda yeye mwenyewe, anaweza kuwatafuta makuhani, watumishi wa ule upande, ili wamsaidie kuingia katika ulimwengu wa giza. Aha. Ukija katika watu wa Mungu ni hivyo hivyo, kwamba lazima tuwe na nafasi ya kuingia rohoni, kumwabudu Mungu kwa roho zetu, ili Mungu aseme na sisi, atupe maelekezo, direction, mwelekeo, nini cha kufanya, ili tukitoka pale tutoke na maelekezo sahihi juu ya ile changamoto au jambo ambalo linatukabili mbele yetu. Bwana asifiwe. Hakuna anayesema nipo katikati. Ukikaa katikati, katika ulimwengu wa giza hauko, ulimwengu wa nuru hauko, maana yake wewe ni halali ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu katika yule Mungu wako unayemwabudu hauko, na katika miungu pia hauko. Kwa hiyo yeye ana nafasi ya kufanya anachoweza kufanya, kwa sababu hauna kitu, uko void, uko mtupu. Na kwa maana hiyo sisi kama Wakristo, wafuasi wa Kristo, lazima tujue ya kwamba namna ya kufanikiwa rohoni, mwilini, tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tufanye vita rohoni ili matokeo yaonekane mwilini. Kama tukishindwa kufanya vita rohoni katika ulimwengu wa roho, hatuwezi kuona mafanikio katika ulimwengu wa kawaida. Tumesoma katika somo letu la kwanza, turudi pale. Somo letu la kwanza tumesoma katika Wafalme wa Pili sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Unaweza kusoma hii habari, lakini naomba uandike pia kama mtu anatamani kusoma vizuri kabisa hii habari ambayo tunakwenda kuiangalia asubuhi ya leo. Hii ilikuwa ni habari ya mfalme aliyeitwa Hezekia. Unaweza kuikuta pia habari hii katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 yote, kupata nafasi usome sura ya 30 na sura ya 31. Unakuta zikielezewa habari za mfalme ambaye Mungu alipompaka mafuta kumwinua alizijua kanuni katika ulimwengu wa roho. Katika Wafalme wa Pili sura ile ya 18 Anasema ikawa katika mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyofanya Daudi baba yake. Alifanya nini? Mstari wa 4, twende pamoja hapo. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata Ashera, akaivunja vishamba aliyoifanya Musa. Kwa maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtan. Mstari wa 5, alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda na wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake alizomwamuru Musa. Naye mstari wa 7, naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda alifanikiwa. Mwambie mwenzako, kila alikokwenda alifanikiwa. Yaani huyu mfalme kila alikokwenda, Biblia inasema alifanikiwa. Na kitu alichokifanya alipoingia katika nafasi ya ufalme, akajua wakati wa taifa wana wa Israeli walikuwa wamejichanganya hapo katikati, wameweka miungu mingi mingine, wameacha kumfanyia Bwana ibada sawasawa na Torati ambavyo Mungu alimwamuru Musa, na Mungu alikuwa amewaacha, na baadhi yao walikuwa wamechukuliwa kama mateka na mfalme wa Ashuru, wameenda huko. Lakini yeye alipoingia katika nafasi ya ufalme, jambo la kwanza Biblia inasema alianza kuondoa madhabahu ambazo hazikuwa madhabahu za kimungu, akamtumaini Mungu. Na Biblia inasema alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake alizomwamuru Musa. Alijua kanuni ya kufanikiwa katika ufalme wa Mungu, lazima kwanza nihakikishe ninaondoa miungu mingine katikati yetu, ili uwepo wa Bwana uwepo. Na Mungu akisha tukubali, then tunaweza tukasimama mbele zake, tukapambana katika ulimwengu wa roho tuweze kufanikiwa. Wakati Biblia inasema hata ile nyoka ya shaba wana wa Israeli walikuwa bado wanamtolea uvumba. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati utakuta kwenye kila mahali, kila mji palikuwa na miungu. Walikuwa wameacha kwenda Yerusalemu kumfanyia Bwana ibada, walikuwa wakiabudu kila mtu na miungu ya aina yake. Lakini tunamwona Hezekia alipoingia kwenye ufalme alijua ili niweze kufanikiwa katika ufalme wangu lazima nijue ulimwengu wa roho upande wa kimungu hautanikubali kama nimekumbatia miungu mingine. Kwa kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha ninaondoa hii miungu migeni ambayo imewekwa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasoma haya maandiko, Roho Mtakatifu akanipitisha, yaani nikawa nashangaa. Mstari wa Mambo ya Nyakati 29, nasoma mstari mmoja pale, 29, Mambo ya Nyakati wa pili 29 mstari wa 10 nasema, Hezekia huyo, basi nia yangu ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali. Basi wanangu, msijikurupushe sasa, kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake, mkamfukize uvumba. Huyu mfalme anasema nia yangu mimi ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake itugeukie mbali. Anawaambia nia yangu mimi nilionayo ni Kuwa nimeishikilia hii miungu mingine, na taifa ila Israeli na Yuda wote wanaabudu miungu mingine. Yale ambayo tuliamriwa katika Torati hayafuatwi. Biblia inasema hata watu walikuwa wameacha kupeleka sadaka, na Walawi ambao walikuwa hawana urithi katika Israeli walitegemea yale matoleo, walikuwa wametawanyika, wameondoka. Na kwa nini? Kwa sababu hapakuwa na mtu anamwabudu Mungu na wao walikaa mbali kabisa. Lakini katika sura ya 29 tupata nafasi ya kusoma, Hezekia aliwaambia Walawi na makuhani kwamba safisheni hekalu la Bwana. Wakasafisha hekalu la Bwana, wakatoa miungu mingine, wakalitakasa hekalu la Bwana. Ndipo sura ya 30 Hezekia anawatuma wale watu wajumbe katika miji yote waende ili kutoa mwaliko kwa watu waje Yerusalemu kumtolea Bwana sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na alipowatuma kwenda kuleta mwaliko, wakapige mbiu wakaseme, sura ya 30 nasoma pia mstari mmoja au miwili. 30 Mambo ya Nyakati mstari wa 10. Basi matarishi wakapita mji kwa mji katika nchi ya Efraimu na Manase hata kufika Zabuloni, lakini waliwacheka cheka na kuwadhihaki. Ila watu wengine wa Asheri na wa Manase na wa Zabuloni walinyenyekeza wakaja Yerusalemu. Tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja waitimize amri ya mfalme na wakuu kwa neno la Bwana. Hezekia akatuma wajumbe wakaenda kila mji. Kuna mahali wale wajumbe waliwacheka wakawadharau, lakini wengine wakatoka kwa moyo mmoja wakaenda kumfuata mfalme, kuitikia wito wa kujitakasa na kurudi kutengeneza madhabahu ya Bwana ambayo ilikuwa imeharibiwa, imebomolewa na vyombo vya hekalu vimeharibiwa, na Walawi na makuhani wameondoka, maana njaa iliwaondoa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kanisa au taifa lilikuwa limeingia katika dhambi. Katika ulimwengu wa roho, ukiingia katika dhambi umeanzisha mgogoro na Mungu. Ukianzisha mgogoro na Mungu, maana yake hakuna wa kukutetea katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Kwa alijua, kwa sababu tumeacha sheria, tumeacha kusudi la Mungu, tumemtenda Mungu dhambi, hakuna awezaye kututetea katika ulimwengu wa roho. Hakuna awezaye kutuokoa na hii miungu ya Waashuru. Kwa akajua jambo la kwanza ni kutengeneza kwanza, ili watu wote wamrejee Mungu, na ndipo aone mafanikio katika ule ufalme wake. Amen. Sura ya 31 ukipata nafasi ya kusoma utasoma. Yaani utafurahi kusoma hii habari ya mfalme Hezekia. Baada ya kusanyiko kubwa la Mungu kusogea, kutubu, kuomba toba, kuomba rehema. Katika sura ile ya 30 unaona Walawi wamefanya sikukuu kwa siku 7 wakiimba. Biblia inasema walikuwa wakiimba siku kwa siku pamoja, wakileta sadaka na sadaka na sadaka mbele ya hekalu. Walipoimba akasema hapana, haitoshi, tuongeze siku nyingine 7 za kukaa mbele za Bwana, kwa sababu Mungu wetu anataka tumwabudu ili atusemeshe, tutakase. Wakaongeza muda mwingine, siku 7 nyingine za kusogea mbele za Bwana. Biblia inasema walikuwa wakiimba kwa sauti kuu, wakivipiga vile vinanda, wakishusha uwepo wa mtakatifu wa watakatifu Yesu Kristo, na uwepo wake ushuke katikati yao ili aweze kuwapigania. Bwana asifiwe. Walijua kanuni katika ulimwengu wa roho ni lazima tuhakikishe hili eneo hapa mahali tumeijenga madhabahu na uwepo wa Bwana ushuke ili Mungu aweze kutupigania. Haleluya. Walawi wakakusanyika tena wakaimba. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 23.
Na kusanyiko lote wakafanya shauri kufanya sikukuu siku 7 nyingine. Wakafanya siku 7 nyingine kwa furaha, maana Hezekia mfalme wa Yuda aliwatolea kusanyiko matoleo ya ng'ombe 1,000 na kondoo 7,000, na wakuu wakawatolea kusanyiko ng'ombe 1,000 na kondoo 10,000 tena. Wakajitakasa makuhani wengi sana, na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi, na kusanyiko lote waliotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli, nao wakao Yuda wakafurahi. Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo Yerusalemu. Tangu Sulemani alipomkosa Mungu hawajakuwa na kusanyiko. Wakafurahi, wakaleta sadaka. Na Biblia inasema walipoleta sadaka nyingi zikawa chungu kwa chungu kwa chungu, na Mungu akazikubali sadaka zao akawatakasa. Ndipo siku moja Hezekia akaenda anawafuata makuhani ambao walikuwa hawapo, wametoroka hawapo, anawauliza, anamwambia hivi, 31 Mambo ya Nyakati mstari wa 8 anasema, hata walipokuja Hezekia na wakuu kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndio akiba hii kubwa.
Amina.
Azaria anasema tangu siku walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula, tumeshiba, tumesaza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewabarikia watu wake. Mungu ameziachilia baraka kwa watu wake. Baada ya mfalme kuliita kusanyiko, mfalme kuondoa yaliyokuwepo katika ulimwengu wa roho ambao yalikuwa yanazuia mafanikio katika ulimwengu wa mwili. Yako mambo yanafanyika rohoni yanazuia mafanikio katika ulimwengu. Na kwa sababu yamkini wakati mwingine hatujajua kufanya vita rohoni, tunaona ni mambo ya kawaida. Tunapokwama, tunapostaki, tunapoenda tunarudi nyuma, tunaenda tunarudi nyuma, tunaona ni mambo ya kawaida, lakini si kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu alilokusudia tangu mwanzo kwamba sisi katika ulimwengu wa roho tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda ambaye ni Yesu Kristo. Biblia inasema yeye aliyefanyika kuwa laana ili sisi tubarikiwe. Yeye ambaye alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe na utoshelevu. Kwa hiyo utaona Biblia inasema wamepokea sadaka. Azaria anasema tumekula, tumeshiba, tumechukua na vingine tumeweka akiba. Wakaanza kujenga mahali pa kuweka akiba. Kwa nini? Kwa sababu watu wale walikuwa wamebarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu mfalme alijua katika ulimwengu wa roho ni lazima niondoe miungu iliyopo, ni lazima nitengeneze na Mungu kwanza, ni lazima tuondoe miungu migeni katika kusanyiko ili Mungu aje awe upande wetu. Na akawaita Walawi, akawakusanya wale waliokuwa wamekimbia njaa hekaluni, maana hakukuwa na sadaka. Huwezi kukaa kama hakuna chakula. Walawi waliondoka, wakaondoka wote. Na mkumbuka mmoja wapo kati ya familia yetu alikuwa mchungaji miaka hiyo, wakati nakuwa, aliitwa mchungaji Msomba. Siku moja wakaenda wakamshtaki wale waumini walikuwa wakifanya kazi maeneo karibia na Ziwa Rukwa, wakasema mchungaji huyu anashinda shambani, hatumoni kwenye maombi, hatumoni katika ibada. Mchungaji akasema, mimi nina familia, mimi ni baba, kwa hiyo lazima nishinde shambani ili watoto wale. Walawi waliondoka hekaluni, makuhani wakaondoka hekaluni kwa sababu Na mwilini hapa hayupo, lakini kanuni katika ulimwengu wa roho ni lazima kuingia rohoni, kwa sababu Mungu ni roho, na hao waabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lazima unapokuja kwenye ibada mbele za Mungu uje wewe binafsi na roho yako, ukiipresent, ukiileta kwenye madhabahu. Hatuji kwenye ibada kijumla jumla, tukijumlisha, tunakuja ibada binafsi binafsi, na moyo wa ibada mbele za Mungu kutengeneza maisha yetu. Haleluya, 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 haleluya! Tunakuja kumfanyia Bwana ibada. Ndio maana asubuhi tuliondoka tukaacha mashuka, tukaacha chai wengine hawakunywa, tukaacha mambo yetu, tukasema tunakwenda ibadani. Tumekuja kumfanyia Mungu ibada ili yeye apokee ibada, ili yeye aseme nasi, kwa kuwa ni roho, atushirikishe ya rohoni juu ya mikwamo ya maisha yetu, juu ya mikwamo ya kazi zetu, juu ya mikwamo ya maisha yetu ya rohoni. Aseme na sisi kama liko jambo ambalo limezuia katikati, Mungu alifunue, aliweke wazi. Daudi akasema kama liko jambo letalo majuto kwangu, Bwana nijulishe njia zako, sema na mimi niweze kujua, ili niweze kutoka na kuingia upande mwingine. Tumekuja mahali hapa kumfanyia mfalme wa falme ibada. Hatukuja kusalimiana baada ya wiki moja kupita, hatukuja kutazamana usoni. Tumekuja na sadaka zetu ili tupate kusogea mbele za mfalme wa falme na kusikia sauti yake. Anasema nini juu ya maisha yetu? Ana ratiba gani katika mwaka huu? Ana ajenda gani na watoto wetu? Kuna ishu gani mbele yetu? Tumekuja kumfanyia Bwana ibada katika ulimwengu wa roho, ili Bwana akutane na sisi katika madhabahu hii, aseme nasi tuweze kusikia, afungue masikio yetu ya rohoni, afungue macho yetu aweze kuona mwelekeo upi wa maisha yetu. Tumekuja kumfanyia Bwana ibada. Matendo ya Mitume sura ile ya 13, tunaliona kanisa la mwanzo, kanisa ambalo lilikuwa limekaa pamoja wakiutafuta uso wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Ndipo akisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mstari wa 4. Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka wakati wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, aliyesema nao alikuwa Roho Mtakatifu. Walikuwa rohoni wakiwasiliana kwenye ulimwengu wa roho, wakimfanyia Bwana ibada. Walikuwa wamfanyie mtu ibada. Mwambie jirani yako, jifunze kumfanyia Bwana ibada. Unaposimama kuimba, unaposimama kuomba, unaposimama kutumika kwa namna yoyote, jifunze kwamba umekuja kumfanyia Bwana ibada. Mimi naenda kuhudumu, nataka tu nikaende mara moja niondoke, nataka niende tu mara moja niondoke. Hawa walikuwa wamekaa hekaluni, wanaomba, wanatafuta mwelekeo, wanajua hawawezi.
Bwana ibada wakiomba na kufunga, na ndipo walipokuwa wakiomba na kufunga, Roho Mtakatifu, maana Mungu ni Roho, akawasemesha. Kila mtu anatamani Mungu aseme naye, si ndio wapendwa? Kila mtu anatamani Mungu aseme naye, si ndio? Anasema na sisi wapi? Rohoni. Kama hatupatikani rohoni, atatuwekeaje mambo ya rohoni? Kama hatupatikani katika ulimwengu wa roho, hakuna namna Mungu atatushirikisha yale ya rohoni, kwa sababu anataka sisi tukamwabudu katika roho na kweli, tuingie rohoni, katika ulimwengu wa roho, ili aseme nasi alilolikusudia, ili aseme nasi hila za adui zilizoko mbele yetu, ili aseme nasi yale yatuzingayo kwa upesi. Walipomfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu asemi kwa sababu hatupatikani. We are not available. Hatupatikani. Biblia inasema angalieni msilemewe na masumbufu ya dunia, na wakati ule ukatukuta katika hali mbaya. Masumbufu ya dunia yameiba muda wetu, yamechukua nafasi ya Mungu, yameondoa uchaji. Ukiamka unawaza tutakula nini, tutaishije, tutaendaje? Moyo wako, moyo wangu hauna utulivu kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kumuuliza Mungu, asubuhi nimeamka na wakati mwingine sina mwelekeo, ninaomba useme na mimi juu ya siku yangu, sema mimi juu ya changamoto kwa mbele yangu. Hatupatikani, hakuna namna Roho Mtakatifu atasema na sisi kama hatuingii rohoni. Tutaishi tu ili mradi siku ziende, na yamkini siku ile ikatukuta tujajiandaa, kwa sababu tu hatujatambua siri ya kwamba tuna nafasi ya kuingia rohoni, kushindana vita rohoni, kupambana rohoni, kupangua mashambulizi rohoni, kuharibu hila za shetani rohoni, kuharibu kazi za adui rohoni ambazo zimesimama kinyume na maisha yetu, zimesimama kinyume na ndoa, zimesimama kinyume na mahusiano yetu. Tunapaswa kujifunza kuingia rohoni, maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo imetupasa kumwabudu katika roho na kweli. Hatuwezi kugusa moyo wa Mungu kwa kutumia mwili, haiwezekani. Hatutaingia patakatifu pa patakatifu kwa miili yetu, lakini kwa roho zetu. Anasema roho hii, moyo huu ndio utakaoangalia, moyo utetemekao usikiapo neno langu, moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo uliokubali kutumika kwa Bwana. Anasema huu moyo ndio utakaoangalia. Mungu ana mengi ya kusema na wewe, Mungu ana mengi ya kusema na kanisa, lakini kila akiangalia availability anakuta hatupo, mioyo yetu imelemewa. Inawezekana ukiingia kwenye maombi dakika 10, lakini kiukweli unasema unaomba, lakini moyo wako uko sokoni. Ushawahi kaa kwenye ibada lakini haupo ibadani. Utasema tu basi tusimame tuimbe, ndio unarudi ibadani. Ala, hivi kumbe nilikuwa ibadani. Lakini kiuhalisia roho yako ilikuwa inatangatanga kwingine, imeenda imeangalia kwenye kibubu, imeona hauna hela, inajua una marejesho, inakukumbusha. Imetoka imeangalia, imetembea kwa mume wako, jana mlikasirishana, hamjasameana, inakukumbusha. Roho yako inazunguka, haimwabudu Mungu. Mungu akitaka kusema na sisi, lazima tujifunze kuingia rohoni, kuyasahau hayo yote ambayo tunayapitia, maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tunaishi kwa imani, hatuishi kwa kuona, kwa sababu hatuwezi peke yetu pasipo msaada wa Mungu. Akasema ni nani kati yenu anaweza kuongeza hata nywele yake, hata kipimo cha urefu wa mkono wake? Hamna. Kama Mungu asipobariki kazi yangu, nitaingia asubuhi mpaka jioni, hamna kitu. Wale wafanyabiashara mnajua, unaweza ukafungua duka asubuhi mpaka jioni, hakuna hata aliyekusalimia. Watu wanapita kama vile huuzi, wanaenda tu, wanaenda tu. Ukifika jioni mahesabu 0 kwa 0.
Duka la jirani, katika genge la mwenzako, watu wanapishana, wanaulizana, tangu nimekuja hujanihudumia, unahudumia wengine. Yuko bize muda wote, ameenda kwenye ulimwengu wa roho wa baba yake Shetani, amepeleka madhabahuni sadaka, amesemesha ulimwengu wa roho. Wewe umetulia, umekaa, unasema kwa neema ya Mungu utaendelea kuuza tu. Na kuambia hakuna mafanikio rohoni au mwilini tusipojifunza kuingia rohoni, kupambana nguvu za giza, kuharibu mipango ya Shetani na hila za adui na kile ambacho kiko kinyume na mafanikio yetu. Amen. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kweli basi tu. Lakini Mungu ni mzuri sana. Ni basi tu. Vile tu kuna wakati tunajikuta tunatoka nje ya mstari. Ni basi tu. Lakini kama Mungu, Biblia inasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Jemedari wa vita, Biblia inamwita mfalme wa wafalme, Jehova ndilo jina lake. Siku moja nilikuwa nikitafakari katika Biblia, wakati mmoja wapo wafalme walikuwa wakipambana na waliposogea kwa Muumba Mungu, Biblia inasema ile kambi ya maadui walikuwa wamelala wakingoja kwenda vitani. Walipoamka watu 185,000 wamekufa. Maadui wakaondoka, wakainua vitu vyao, wakarudi nyumbani kwao. Kama Bwana akitupigania, kama Bwana akitusimamia, ni nani atakayesimama kinyume na sisi? Hakuna. Hakuna roho, hakuna ufalme, hakuna mamlaka, hakuna usultani, hakuna mapepo yanayoweza kusimama kinyume na mfalme wa wafalme, isipokuwa watoto wa mfalme. Hawaingii rohoni kufanya vita. Rohoni tunafanya mwilini, na silaha za mwilini hatuna. Yaani ukitumia silaha ya mdomo kufanya kazi, it doesn't work, haifanyi kazi. Waweza tukaongea, ukaongea, ukaongea na lisifanyike. Kwa silaha ya mwilini ya rohoni, ambayo ukiingia katika ulimwengu wa roho unakutana wakuu wa giza waliofunga eneo la soko, unakutana majeshi ya pepo wabaya yaliyofunga biashara, unakutana wakuu wa giza wanaomiliki shule, wanaoshika maisha ya watoto, wanaoachia roho za kipepo. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho utakutana wakuu wa giza walioko kwenye maduka, walioko mahali popote. Utapambana rohoni, utaona ushindi mwilini. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sio kila watu wanaotembea huku duniani ni watu, na wengi sio watu. Wengine wanaishi huku, wanaishi kuzimu. Usifikiri kila mtu ni mtu. Sasa nimempenda huyu dada mzuri mrembo, ngoja nimuoe huyu, ananifaa. Kwenu wapi? Songea. Mtoto wa nani? Wa mzee Kifaru. Huyu ni mtoto mzuri kabisa, unamuoa. Bila kuingia rohoni, kuuliza mbele za Bwana wa mabwana, kulia na Bwana. Biblia inasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, wakifunga na kuomba, Roho Mtakatifu akawasemesha, ila kwa kuona kwa nje. So, huyu ndio yeye, akipita kila mahali watageuza shingo. Aha. Watageuka kweli, ila utakiona cha moto. Naweza kuishi duniani kama unaishi kuzimu. Wenzako wanasema tunakula, tumshukuru Mungu tuwahi nyumbani, wewe unasema Mungu naomba unisaidie hii mechi ishe saa 9 usiku. Ili niende kwenye kibanda umiza, niende kukaa hapa hapa naangalia mpira. Maana nikirudi nyumbani kule kuna mwana wa ufalme wa giza. Yuko mwana wa ufalme wa giza aliyefundishwa kuwatikisa wafalme, mwenye roho ya Yezebeli awaangusha wafalme katika dhambi, amekaa na kusubiri. Kwa sababu uliamua kutumia mwili na sio kuingia rohoni, Biblia Mungu akawaacha wafuate mambo yao. Kuna mahali Mungu akisema mno na sisi hatusikii, huwa anatuacha. Anakuacha ufuate tamaa zako. Alafu ukifika kule ndio unasema Mungu, kwani Mungu nilipokuwa naomba, mbona kama nilikusikia? Mungu anasema sikuweko. Ukusikia sauti yangu. Sema sauti unaisikiaje mwinjilisti?
Unaifahamuje? Nikuulize, sauti ya babako unaijuaje? Babako aliyekuzaa hata akiongea nje ya ukuta unasema yule ni baba anakuja. Mwingine hata kile kishindo cha kugonga mlango unajua huyu anayeingia ni baba. Unaijuaje? Kwa sababu ya intimacy, mahusiano ya karibu na baba yako, ndio maana unaweza kusikia. Yesu akasema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Maana kama hatusikii sauti ya mchungaji, sisi sio kondoo wake. Ndio hivyo hivyo tu. Hakuna namna ya kuweka maneno yawe mepesi ili yafurahishe mioyo yetu, lakini kuna namna ya kuyasema maneno kama yalivyo ili yatupeleke kwenye hatua nyingine na kukataa kuishi katika hali tunaoishi. Unaishi miaka 10, 15 kwenye wokovu, hakuna namna unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu wala sauti ya baba yako. Mungu anakuambia usiende mwanangu, unakifuata kifo. Usiende mwanangu, unafuata kifo. Wewe unageuka unasema, Mungu, hivi hujaangalia yule mama alivyoumbika? Hujamuona tu anavyotembea? Hujaona tu jinsi Mungu alivyomweka? Mungu nisamee tu, mara hii moja ngoja niende, mara nyingine nitarudi kanisani. Roho Mtakatifu anaweka taa nyekundu, anakuambia mauti imepangia dirishani. Mwanangu, hiyo ni mauti, usiende, kwa sababu hakuna namna umejifunza kuingia rohoni na kukaa na kumfanyia Bwana ibada na kuisikia sauti yake. Ni rahisi kugeuza miguu yako kwenda kwenye uharibifu. Na Mungu akitazama juu kule mbinguni akasema, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda? Yesu akasema, nitume mimi. Akakubali, akaja akafa, akamwachilia Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi. Lakini kanisa limemweka Roho Mtakatifu asaidi. Wamama wa baba wameweka Roho Mtakatifu pembeni, wa baba wa vijana wameweka Roho Mtakatifu pembeni. Wanasema tunaweza kujiongoza wenyewe. Biblia inasema kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Namna gani Mungu anatuongoza? Lazima tujifunze kuingia kwenye ulimwengu wa roho, mahali pa madhabahu, mahali pake na kutafuta uso wa Bwana. Anasema nitafuteni madamu napatikana, niiteni madamu nipo karibu. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya. Mungu anatoa wito wa sisi kuingia rohoni na kutafuta uso wa Mungu. Watu wa Mungu, nizungumze na maisha yetu binafsi hapa, sizungumzi maisha ya familia, maisha yako binafsi, mahusiano yako na kumtafuta Mungu kwako. Maombi yako yakoje? Moyo wako ukoje? Namna gani unaweza ukasema wiki hii angalau nipate siku moja ya kufunga na kuomba, nitafute uso wa Mungu. Nakaa mwaka mzima hujawahi kufunga. Mimi nikifunga mwili wote unalegea, network zinakata. Na tumbo halijawahi kusema limetosha. Ukilipa asubuhi supu inasema mchana kidogo ungenipa pilau kidogo, ninakula. Jioni nakukumbusha tena, unajua jioni haujala, nilishe tena. Mwili huu ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hauyataki mambo ya rohoni, unayataka mambo ya mwilini. Unatuvuta tuache kusogea kwenye utukufu wa Mungu. Anasema kwa maana siku zote roho hupingana na mwili. Enendeni kwa roho, kwa maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, maana mwili hushindana na roho. Lakini mkiwa chini ya Roho Mtakatifu, yeye anatuongoza, yeye ndiye mwalimu. Atautiisha mwili, atauambia mwili, kweli binti ni mzuri, lakini nyumbani na mke wangu mzuri zaidi. Maana mwili ukikutamanisha binti A, unakuonyesha na B, unakuonyesha na C. Yule ana mwanya, yule kwako hana mwanya. Huyu mume wako hana hela, yule kule ana hela. Nenda tu kachukua hela. Ukishachukua hela utafanya mambo yako, kwani nani atakujua? Sikia neno la Bwana. Macho ya Bwana huangalia watu wote, na pumzi zetu hupeleka taarifa zetu. Hoho, ukiwa katikati ya maficho yako, Daudi akasema niende wapi nikimbie na uso wa Mungu? Nikienda kuzimu wewe uko, nikimbie wapi nijifiche na uso wa Bwana? Hakuna mahali utakuwa salama. Usalama uko kwa Yesu, penye madhabahu ya Bwana, unapomfanyia Bwana ibada na kusema Mungu, leo nimekuja, najua sio siku ya maombi, lakini Hana alivyokaa hekaluni akalia. Eli akamwambia, utaacha kulewa mpaka lini? Akasema, la hasha Bwana, usimdhanie mtumishi wako ni mwanamke mpumbavu, lakini nimeumimina moyo wangu, uso wangu, nimekuja leo nilie hekaluni, hata hamu ya chakula sina. Bwana, sikia kuomba kwangu. Akaweka nadhiri. Biblia inasema akalia, Bwana akasikia sauti yake, akampa Samueli. Oh haleluya, oh haleluya. Yako mengi kwenye maisha, ni changamoto ambazo zinatuzunguka. Ni wangapi wanaenda kwa Bwana kutafuta uso wake? Kuna mahali mume hata kusaidia, kuna mahali mke hata kusaidia, kuna mahali huyo mchumba anayekuona kwenye glasi ya kinywa maji hakusaidii, ambaye anasema sijalala usiku wote, amelala mpaka asubuhi. Asubuhi anakamata simu anasema sijalala. Alilala mpaka alamu inamwamsha, ndio anashtuka. Sasa sijalala kufikiria. Ndio unasema kwa kweli mimi ni mzuri, kama nafikiriwa usiku wote. Mtu hawezi kulala kwa ajili ya ngoja. Nikwambie, ingia rohoni. Wengine nje wana ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu wakali wakali. Biblia inasema shetani kama simba au ngurumaye anatafuta mtu ammeze. Anasema basi mpingeni mkiwa thabiti, kwa sababu ana hila, ana hila. Na niwezeje kuzijua hila? Ni mtu yule asogeaye mbele za Bwana. Natamani Mungu atupe kiu kama Daudi alivyosema, kama ayala ayaoneavyo shauku maji ya mto, moyo wangu Bwana unakutamani, nafsi yangu inaona kiu. Akasema katika Zaburi sura ya 27, kama Bwana ningekaa, naomba jambo moja, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana, ili maadamu atanisitiri siku ya uovu. Alikuwa ameona hakuna msaada mahali kwingine. Ndio maana katika Zaburi ya 121 akasema, nitainua macho nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Akasema msaada wangu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyewacha mguu wangu usogezwe. Alifika mahali akajua ibada ni jambo lake binafsi na Mungu. Ibada sio tu ya familia. Ibada huanza na mtu mmoja mmoja binafsi mbele za Bwana. Ibada sio ya kanisa zima. Ibada huanza na maisha yako binafsi na Mungu. Unapomfanyia Bwana ibada peke yako, Mungu anaachilia uwepo wake na nguvu zake, anasema na wewe, anakupa direction. Ndio maana wale mitume walipoomba, walipofanyia Bwana ibada, walipotoka kwenye huduma wakaenda kumhubiria mtumishi mmoja. Walipoenda kumhubiria mchawi, na yeye akajiingiza katikati ya kundi. Ngoja nikwambie, hapa kuna wachawi wapo tu wengi, sio wanakuja wanakaa kwenye kiti tu, wanatulia. Neno linahubiriwa, wanasema kesho nitaokoka. Wanafanya moyo wako kuwa mgumu, umeshikamana na miungu mingine. Mtumishi wa Bwana Paulo akiwa na macho ya rohoni, maana alikuwa ameingia kwenye ulimwengu wa roho, akamwambia, wewe Elima mchawi, utakuwa kipofu kwa muda. Aliposema hilo likawa, aliona rohoni. Ni rahisi kuabudu na wachawi kwa sababu hatuoni rohoni. Ni rahisi wachawi wakaja wakafanya mambo yao kwenye kazi, hatuoni rohoni, hatuoni rohoni, macho yamefungwa. Mungu aseme na sisi wapi? Hatupo rohoni, tuko mwilini. Kila ukikosewa, najua tu ni kwa sababu najua tu. Nenda rohoni, kamata hiyo roho iliyo nyuma ya mke wako, pambana na hiyo roho, vunja hiyo roho, haribu hiyo roho. Hakikisha unasimama na Bwana, unamwambia Mungu kama alivyosema Hezekia, tumekuja mahali hapa tukufanyia ibada. Walipomfanyia Bwana ibada, ndipo Mungu alipokuja kuwapigania. Mungu hatatupigania kama hatuko tayari kupiganiwa na Bwana. Hata ukiandika kwenye status, sisi ndio wale tunaopiganiwa na Bwana. Bwana mwenyewe hutaki.
Itakuwa status kama status za biashara. Mimi ndio yule nayepiganiwa na Bwana. Mara nyingine unaweza kumpiga mtu kijembe tu. Hata sio kwamba uko rohoni, uko mwilini 100%. Waliokuwa wanasema sifiki hapa wataona sasa. Mimi ndio yule nayepiganiwa na Bwana. Angalia, Mungu anapokuinua moyo wako usitukuke. Ukamdharau Mungu, ukadharau msaada wake, ukadharau mkono wake, ukaacha kumtumaini Mungu. Naomba tusimame. Muda wangu umekwisha. Na natamani twende mbele za Mungu tuombe. Yako mambo mengi ambayo yamekuwa ni kikwazo kwetu, yamekuja kwenye familia, yamekuja kwenye biashara, tuone mwelekeo. Tusogee mbele za Mungu kwa toba, tuombe rehema kama wana wa Israeli walivyofanya, waliomba toba wakaomba rehema. Na wakati mwingine mimi nimejifunza binafsi, hii ni binafsi, napokuwa na jambo ambalo wakati mwingine nasumbua zaidi, naweza kuandaa sadaka nikaisemea neno, nikamwambia Mungu, katika hii sadaka naileta madhabahuni pako, ina 1 2 3, naomba unikumbuke. Hakuna mahali tunaweza tukapata msaada. Funika macho yako, nataka tumwabudu Mungu, tumwangalie yeye aliye msaada wetu, aliye kimbilio letu. Tunaishi kwenye ulimwengu, kwenye mwaka ambao changamoto ni nyingi, tunashindwa kushinda kwa sababu ya yale yatuzungukayo. Tutaimba tenzi namba 11, ina haja na wewe. Ukitamani kusogea mbele kwa ajili ya maombi, sogea mbele kwa ajili ya maombi. Natamani tumimine mioyo yetu mbele za Bwana katika huu muda ambao Mungu ametupa kuwa hai na nafasi hii, tuseme na Mungu wetu yale ambayo yamekuwa ni changamoto kwetu, ambayo hatuoni mlango, hatuoni njia, adui ameyashika. Wengine ameshika watoto, wengine ameshika masomo, wengine ameshika ajira, wengine ameshika ndoa, wengine ameshika mahusiano, wengine ameshika biashara, wengine ameshika kazi zetu. Lakini leo uko msaada katika Bwana. Kama ambavyo kusanyiko la Bwana waliinuka wakaitikia wito wa Hezekia, wakaenda Yerusalemu, wakasema, Bwana, tumekuja tukufanyie ibada. Tunatamani leo tufanye ibada hii ya maombi, tumfanyie Mungu maombi ya toba. Mungu aturehemu. Ni nani ajuae Mungu akatufungulia mlango, Mungu akatufanyia nafasi. Siku moja mahali fulani nikamwambia rafiki yangu, umefika mahali hapa unacho cha kusema ya kwamba umefika kwa sababu wazazi wako wamekusaidia. Lakini mimi nasimama katika bweni hili nikamwambia, nasimama kwenye hili Holy One ikiwa nimefika mwaka wangu chuo kikuu, nikisema Bwana ni Ebeneza. Kama si Bwana aliyenisaidia nisingekuwa hapa. Inawezekana unatamani kufika mbali, lakini kila ukiangalia unaona. Asubuhi ya leo sikia neno la Bwana. Bwana ndiye amilikie vitu vyote. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Anasema nitakupa hazina zilizoko gizani. Natafuta hata kupata kazi, lakini kazi wanapewa wengine, hupati kazi. Nataka nikualike tuweze kuomba. Usifanye haraka kutoka mbele za Bwana. Usifanye haraka kuondoka madhabahuni. Usifanye haraka kuwahi mambo yako. Fanya haraka kusogea kwa Bwana awezaye kutengeneza maisha yetu. Tunapoimba wimbo nina haja na wewe, Mungu anapenda mioyo iliyopondeka, itetemekayo isikiapo neno. Mimi sijui shida ya moyo wako, Wala sihitaji kujua hali ya moyo wako, lakini Yesu aliye kila mahali, Roho Mtakatifu aliyeko mahali hapa ameshuka na uwezo wake, ameachilia nguvu zake, ameachilia uwepo wake ili atuweke huru, atutoe kwenye hayo ambayo yametushika miguu yetu. Tunapojaribu kwenda mbele, adui amekamata miguu yetu kuwa mizito, kufanya maamuzi mbalimbali ya maisha. Tunatamani uanze biashara, kila ukijiuliza shetani amekushikilia nyuma. Leo twende tukaombe, tumwambie Mungu tuko mahali hapa, tuna haja na wewe. Nina haja nawe. Tunapoimba na kualika, kama unahitaji msaada wa Bwana, sogea tuombe pamoja mbele za Bwana. Sina haja ya kujua shida yako, lakini nachojua Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia, ya kukutana shida zetu. Inawezekana ugonjwa, inawezekana Bwana Yesu. Haleluya. Yesu. Yesu, mwambie Yesu. Shusha msaada asubuhi ya leo. Ikiwa unahitaji msaada wa Yesu, ametoa mwaliko, msaada wa biashara, msaada wa ndoa. Tuingie ulimwengu wa roho, tuharibu nguvu za giza, tuharibu mapepo, tuharibu mashetani wakuu wa giza. Ili mwambie Yesu, Yesu. Haleluya. Ameachilia uwezo wake. Biblia inasema walipomwabudu Bwana, walipomwimbia Mungu, uwepo wa Bwana ukashuka, uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Nakuimba Yesu. Mwambie Yesu namhitaji peke yake. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niwe, haleluya. Nina haja. Kila saa. Mwambie kila saa una haja na Yesu, sio mchungaji. Maisha, maisha, maisha. Ukiwa mbali maisha yangu ni bure Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Vivyo hivyo. Kila saa. Bwana Yesu. Imba Yesu. Moyo wako mwelekee Bwana aliyeko mahali hapa. Roho yako ielekeze kwa Bwana. Hitaji lako lipeleke kwa Bwana. Ukitaka kuomba unaomba, ukitaka kulia unalia. Ukiweza kupiga magoti mwambie Bwana, mpatie Bwana sauti yako, ajuaye shida yako, ajuaye changamoto yako. Yes. Imba Yesu. Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Vivyo. Kila saa. Haleluya. Natamani uingie katika uwepo wa Bwana. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Natamani uingie katika ulimwengu wa roho ukashughulike na ambayo yamekaa hayakaa sawasawa kwako. Msaada wa Bwana uko mahali hapa kwa ajili ya kutuletea Nafasi na fursa na wakati mwingine wa kutuvusha tunapokwenda kuomba, ingia rohoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumesogea mbele zako mahali hapa. Uliyepita mbele, endelea kuomba. Nyosha mkono wako mbele za Bwana aletaye msaada toka Sayuni. Anasema ndipo nitasikia maombi ya watu hawa waombapo madhabahuni pangu. Baba, tumesogea mbele zako, sisi na hao waliopita hapa mbele, mioyo yetu inanyenyekesha mbele zako e Bwana. Tunaomba uturehemu, tunaitia damu ya Yesu, tunaomba utakase kwa damu yako, utusafishe kwa uweza wako, utuoshe kwa damu yako ya thamani. E Bwana uliye mwaminifu, wewe ambaye unatakasa kwa damu yako ya thamani, tumeleta haja za mioyo yetu, tumeleta shida zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ujuae changamoto zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia maombi ya mtumishi wako, sikia maombi ya mtumishi wako. Tunakuja kila kazi. Endelea kuomba, endelea kuomba mbele za Bwana. Ingia kwenye hiyo kazi, ingia kwenye hiyo biashara, ingia kwenye hiyo kazi, ingia kwenye hiyo familia. Tunavunja kila nguvu za giza, kila kitu ambacho shetani amekinyang'anya, rudisha, rudisha, tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunavunja kila nguvu za giza. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Robo shanda, robo saka, robo shaka. Tunaita moto wa Roho Mtakatifu, tunateketeza, tunateketeza, tunateketeza. Endelea kuomba, maana Mungu ameachilia nguvu zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho kimeshikilia, Bwana unaijua haja yake, unaijua mapito yake. Ninaomba sasa, e Bwana, riboshaka.
Bwana mishipa ya fungua Bwana viungo vyake, fungua Bwana katika jina la Yesu, fungua yeye pamoja na ndugu zake kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba. Bwana ameachilia kufungua. Usinyamaze kimya. Yes. Yes. Pokea. Pokea.
Nakuhitaji Bwana, kasimame naye.
Pokea.
Ninakuhitaji Bwana, kasimame nasi, simama na familia yangu Bwana, simama Mungu wa mbinguni, Baba na wote wanaonizunguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yamkini Bwana amekuwa Bwana amekimbilia Baba, leo Bwana Mungu wa mbinguni, tunaachilia nguvu yako, tunaachilia kufunguliwa kwake, tunaachilia kufunguliwa kwake.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Uwepo wako. Nini mizimu kwenye hii kabila, kwenye hii kabila, toka, toka. Yes. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, pale ambapo palikuwa pamerudisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tumepanda.
Roho Mtakatifu, rudisha mahali ambapo pamefungwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Funguka. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Yes.
Ninalitumaini jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Roho Bwana. Roho Bwana yu juu yako.
Ninakushukuru kwa kuniponya Baba na kukufanya wewe kuwa tumaini langu katikati ya maisha yangu, katikati ya familia yangu, umefanyika kuwa tumaini katikati ya wanangu Baba, fanyika kuwa tumaini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pokea. Pokea. Toa unaohitaji moyo wako. Pokea. Weza. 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 Koroboshando robosa.
Tilia mbali Bwana matendo yamkini Bwana juu ya kutaliwa kwake, juu ya kwa kuwa bado tumboni, yamkini Bwana tulitamka mabaya kwa jina la Yesu, kukataliwa kwake tunakuacha, tunakukataa leo, tunakusambaratisha, tunakubatilisha, tunaenda kumpokea kwa damu ya Yesu Kristo.
Endo roboshaka. Kila kitu ambacho kimeachiliwa kuvuruga, tunakivuruga. Tunaachia moto. Tunaachia moto. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunapokea kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, karibu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, useme nasi, karibu moyoni mwa Baraka, useme nasi, karibu katika familia yangu Yesu, useme nasi.
Oh, kwa kupiga kwako sisi tumepona. Tumepona na maisha yetu. Alijeruhiwa kwa ajili yetu. Alichubuliwa kwa makosa yetu. Adhabu ya amani ilikuwa juu yake.
Tunakataa Bwana zake Baba ya Baba ya shaka zake, Baba zake wakubwa na wadogo, wajomba zake, kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa Baba, tunakataa kwa jina la Yesu.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Katika jina la Yesu. Bwana kutana na wewe. Sikia neno la Bwana.
Sema pamoja naye,
Amesema katika Marko sura 11 mstari wa 24 ya kwamba yote myaombayo aminini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu.
sema pamoja naye Roho Mtakatifu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kama Bwana mimi kipofu
Tumeomba mchana wa leo, amini kwamba umepokea, amini kwamba umepokea, amini kwamba umepokea, amini kwamba umepokea, amini kwamba umepokea. Shangilia Bwana kwa makofi. Utukufu unaweza kwenda kukaa. Na heshima bila wewe Mungu wastahili kusifiwa. Mungu. Mwenyekiti, naomba nipe dakika 5. Tunaomba kanisa tusimame. Nataka tuombe kwa ajili ya kanisa. Nataka tuombe kwa ajili ya madhabahu ya kanisa. Tukiwa kwenye wingu la maombi, natamani tuombe kwamba Mungu, mahali hapo pa ibada pakae ni mahali pako na uweza wako. Simama kinyume na roho za uchawi, roho za ushirikina, nguvu za giza, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Baba, katika jina la Yesu, katika kizazi hiki na miaka hii uliyotupa kuishi, ulitupa kuishi tuje tuishi katika kanisa hili pia, ikiwa sehemu yetu ya kukuabudu wewe. E Bwana, tunasogea mbele zako kwa ajili ya mahali hapa, kwa ajili ya kanisa hili. Ninaomba rehema kwa ajili yetu, ninaomba msamaha kwa ajili yetu. Kila wakati sisi ni wenye dhambi, kila majira tumekukosea, tumekutenda dhambi, sisi na watoto wetu, sisi na vijana wetu, sisi na waume zetu, sisi na wake zetu. Tunaomba utusamehe. Ninatubu Bwana na kuomba rehema. Endelea kuomba toba na rehema, endelea kuomba toba na rehema kwa ajili ya mahali hapa, kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya kila neno, kwa ajili ya kila jambo. Baba, tunaomba utusamehe. Ndiposa tunaomba neema yako na rehema zako kwa ajili ya mahali hapa, kwa ajili ya kanisa hili, katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila mashambulizi na kila nguvu za giza na kila mishale ya adui aliyoiachilia kupambana kinyume na huduma mahali hapa, katika jina la Yesu tunawasha moto Tunavunja hila za adui zinazofanyika katika giza, mahali pa siri. Tunauachilia moto, tunaachilia moto, tunateketeza mipango ya shetani. Achia, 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 achia. Tunawasha moto, tunawasha moto kwenye kila idara, tunawasha moto. Tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Unasema kabla ya sala takatifu maombi kwa ajili ya viongozi. Baba, tunamuinua mchungaji wetu katika kanisa hili, Karaboshandorobosaka, katika jina la Yesu, akiwa kiongozi wa huduma, tunamleta madhabahuni pako. Ikoroboshandorobosaka, rikondoroboshaka rabosika, katika jina la Yesu tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, hiyo neema na mafuta yaliyoachiliwa juu yake yafanye kazi sawa sawa katika jina la Yesu. Tunaliombea baraza robo shando robo saka. E Bwana, tunakusihi, hatuna mahali kwingine kwa kwenda, hatuna mahali kwingine kwa kugeukia, hatuna msaada mahali pengine. Tumekuja kwako Bwana, tunatamani kuona nguvu zako, tunatamani kuona uwezo wako. Tunaziombea idara zote, kutana idara ya wanawake Bwana, fufua kazi yako katika idara hii, fufua kazi yako kwenye idara ya Injili, fufua kazi yako kwenye idara ya EK, fufua kazi yako kwenye idara ya vijana. Tunaomba Bwana ukatufungulie milango na baraka zako juu ya waumini wote. Nami naomba baraka zako katika kazi zetu, katika biashara, katika mashamba. Tunaombea baraka zako Bwana, wabariki watumishi wako. Oh, raboshaka, kila kazi ya adui, kila nguvu za giza zilizoshikilia biashara, leo tunatuma moto, leo tunaachilia moto, leo tunateketeza nguvu za giza katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana, ubariki kazi ya watoto wako na watumishi wako, na tunaomba pia Bwana kwa ajili ya moyo wa kutoa kukuletea matoleo. Mbele yetu yako mambo mengi katika familia, yako mambo mengi katika utumishi, yako mambo mengi katika bajeti zetu za mwaka, yako mambo mengi yanayotuhusu. Na Mungu, naomba utusaidie sasa, utusaidie Bwana pia kujitoa kwako kwa ajili ya kazi yako, ili kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe. Ninaomba hiyo neema uliyoiachia ndani ya wana wa Israeli wakaleta sadaka kwa moyo wa kupenda, hiyo neema uachie ndani ya mioyo yetu, ili Mungu tufanye kazi yako. Asante Bwana kwa ajili ya nyumba ya utumishi tunaiombea, ukatusaidie tuikamilishe. Wako waliotoa nadhiri.